Kwa kanisa cha kiroho na wakaniambia nafaa kuhudhuria ibada mara tatu. Ilikuwa ni ibada ya uvuvio. Basi nikaenda kwa mikutano za uvuvio siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na mwinjilisti akasema ya kuwa nani anataka kupokea Roho Mtakatifu? Nani anataka kujazwa na Roho Mtakatifu aweze kunena kwa ndimi? Basi nikaona watu wote waliamka wakaweza kwenda mbele, nami sikutaka nionekane mimi ndio nimebaki. Nikaenda na mimi pia nikapiga goti hapo mbele, na akaniambia ya kuwa utajazwa na Roho Mtakatifu na utanena kwa ndimi. Mimi nilikuwa nikijiambia mimi sielewi hata ni nini unasema. Akaniuliza, je, unaamini Mungu? Nikasema ndiyo. Akaniwekea mkono, lakini hakuna kitu chochote kilichonifanyikia. Na siku iliyofuata nilikuwa nafanya kazi Texas, na kwa muda si muda Roho Mtakatifu ikanijia na nikaanza kunena kwa ndimi, na nikajipenda na nikaweza kunena kwa ndimi kwa masaa 2. Nikaendelea hivyo na singenyamaza kwa masaa. Na ilikuwa tu kwa muda tu nikaanza kuhisi nguvu ya Mungu na nikajua ya kuwa ndiyo hayo. Basi ujumbe kuu ambayo Mungu anakuonyesha ni ya kuwa uko na hisia na watu wote, kuwa uko na shauku na watu wote. Kama wewe wanaelewa, maana inabadilisha maisha yao, inabadilisha fikra zao, ndoa yake, biashara yake, maisha yake na vitu vyote, kila kitu. Sikiza yale Biblia yanasema. Shauku lako ni nini? Basi shauku langu ni niweze kujua mingi kuhusu ufalme wa Mungu. Manake mara mingi nilikuwa nikisoma Biblia na kufanya vitu vya kiungu bila kuelewa ni nini. Basi nikaambia Mungu ya kuwa Bwana, umenipa hayo yote maneno za kiunabii, nitaweza kuyatumikia vipi? Na muda si muda nikaanza kuelewa maandiko, nikaanza kuelewa vitu za kiufalme, nikaanza kuelewa maandiko, nikaelewa ya kuwa tunahubiri na kuna yale ambayo yanakuwa kwa hali ya kihalisi na kuna yale yanakuwa katika hali ya kiroho. Na Mungu akaanza kunifundisha, alianza kunifundisha kuhusu ufalme ya kiroho, na akaanza kunifundisha kuhusu yasiyo ya kawaida, ya kuwa lazima tufanye yale yasiyowezekana yawezekana. Basi sasa hivi unahubiria umati ya watu. Je, kwa sasa hivi hata watu ambao wanatutizama sasa hivi wanaweza fanya yale uliweza kuyafanya? Ndiyo, ndiyo. Na jinsi siku zinasonga polepole, nikagundua ya kuwa nafundisha vitu vya kiroho na kanisa inaendelea kupanuka. Na kanisa mzima vile vile inaanza mafundisho hayo na tunaweza kupata ufunuo. Na najua ya kuwa nchi mzima ya Amerikani watu wataanza kuelewa mambo za kiufalme. Manake kanisa lazima ibadilike, lazima tuanze kuelewa vitu vya kiroho juu ya maisha yetu, mataifa yetu, miji yetu na kila mahali, hata kwa biashara yetu na ndoa zetu. Nataka nikuchochee kwa uwivu, nieleze, niambie kuhusu hali za kiungu zisizo kawaida ambayo umewahi hisi. Basi wiki chache yaliyopita nilikuwa nikiingia kanisani ambayo niliona watu wawili wakimimina maji kutoka kwa chombo fulani. Nikaona malaika wawili wakimimina mafuta kwa kanisa yetu kutoka kwa chombo fulani. Mungu akasema, omba na ujiandae kwa yasiyo ya kawaida. Wiki iliyopita nilipoenda kanisani, vilevile nikaenda saa 12 asubuhi na Mungu akaniambia ya kuwa ninangojea. Na muda si muda nilipoingia ndani nikaanza kuomba, na nilipokuwa nikiendelea kuomba nikaweza kuona malaika watano, na walikuwa wanakaa wenye huzuni.
Nikauliza Mungu, Bwana, mbona malaika hao wanakaa wenye huzuni? Ni sababu watu wanaomba wakitafuta uvuvio, na mimi nimetuma usaidizi, na watu hawafanyi vitu vyovyote na hao. Nikauliza Mungu, hawa ni malaika wagani hawa? Akaniambia ya kuwa hao ni malaika wa mafanikio na wako tayari kutawanyika na waweze kufanya kazi yao, waweze kufanya kusudi la kuumbwa kwao. Na ulisikia jambo fulani kutoka kwa Mungu. Ulisikia nini? Basi siku iliyofuata niliweza kuingia ndani karibu hatua 5 hivi, na nikasikia Mungu akisema ya kuwa makuu yanaja. Nikaweka vitu vyote nilivyokuwa nao chini na nikakimbia kwenye altari na nikaanza kuomba. Na Mungu alikuwa akininenea kuhusu makuu yanakuja. Nikajua ya kuwa hii ni ya kibinafsi ya kanisa zetu, mataifa na vitu vyote. Na kwa hali yeyote makuu yanakuja. Mbona hayo ni ya muhimu? Muhimu maana watu wameweka vikomo kwa vitu vya Mungu. Watu wanajiekea kikomo kwa vitu vya Mungu sababu ya fikra zao. Sema hayo, manake yametoka mbinguni. Makuu yanakuja maishani mwangu. Makuu yanakuja kwa biashara yangu. Makuu yanakuja kwa ndoa yangu. Makuu yanakuja kwa uhusiano wangu na watoto wangu. Makuu yanakuja kwa hali yangu ya kifedha. Makuu yanakuja kwa hali yangu ya afya. Basi hayo ndiyo niliweza kuyafanya na nikaweza kutangaza kwa njia kuu ya kuwa makuu yanakuja. Nikasema makuu yanakuja kwa utembe wangu wa kibinafsi naye Mungu. Makuu yanakuja kwa ndoa yangu. Makuu yanakuja kwa watoto wangu. Makuu yanakuja kwa kanisa yetu. Makuu yanakuja kwa makanisa yetu. Makuu yanakuja kwa marafiki wetu. Na muda tu niliposema hayo, mambo ya kipekee yakaanza kutendeka kwa vitu vyote ambayo niliweza kutangazia hayo. Na hayo yalitendeka manake sikuwa na kikomo. Ufalme wa Mungu haina kikomo. Mbona tuwekie Mungu kikomo? Mtu wa kiungu anasema makuu yanakuja. Na inakuja kwa vitu vyote ambaye umeweka mikono yako. Ongea kuhusu makuu. Utukufu kwa njia kuu ambayo Biblia inanena kuhusu imekuja kwa waamini wake. Tuambie nini inaendelea kwa umati wa Wakristo wako. Basi wiki moja nilikuwa nafikiria kuhusu ukungu, na wakati uliofuata nilipokuwa nikihubiri, utukufu ilionekana kwa njia ya ukungu. Na ibada ilipokuwa inaendelea mbele, hiyo ukungu ikaendelea kuongezeka. Basi nikajiuliza, hii ndiyo njia kuu ambayo vitu vitakuwa zinafanyika, na kila mhuduma wa kanisa yetu aliweza kuhisi kuu haya. Watu wangekuja na waketi hata kabla ya ibada kuanza, na kabla ya ibada kuanza ningepata maneno kama matatu hivi za kiunabii. Watu wananiambia ya kuwa mara tu wameingia kanisani wanaanza kupata maneno za kiufunuo. Je, watu wa biashara wanapata hali hayo ya kiungu? Ndiyo, mimi ni mwanabiashara na nawaambia ya kuwa hatufanyi na vitu vingine bali tunashughulikia tu fikra zake Mungu. Na nikasema ya kuwa sasa nataka kuombea mwenye biashara hii ya kuwa Mungu ataweza kukupatia fikra za kufanya biashara. Manake umekuwa ukiomba na kufunga, sasa upate fanaka kwa biashara yako. Na biashara kama tatu zikaweza kunirudia na wakaniambia ya kuwa nimepata jawabu yangu kwa ibada ya leo. Na kuna wale pia ambao walikuwa wakikuja na wanajificha nyuma ya kanisa kwa ibada na wananakili chini yale ufunuo ambayo Mungu alikuwa anapeana.
Mimi naamini hayo na nina furaha sana, manake maneno haya siyo zangu, bali ni za kiufalme wa Mungu na ni kwa ajili ya watu wote. Na hata maaskofu walikuwa wanakuja anasema ya kuwa wakiingia ndani, Mungu anawapatia ujumbe na mada ambayo wanaweza kufundisha watu wengine, ya kuwa Mungu anafungua mbingu na kuwapatia ufunuo mapya. Nikawaambia ya kuwa ibada yetu sio mojawapo ya ibada bora zaidi, bali ni kuchukua muda na kukaa na Mungu. Ama katikati ya wiki ni wakati wangu wa ubinafsi na Mungu. Ikiwa unaweza fanya vitu kama hayo chumbani mwako ama mahali pako pa kazi, basi utaweza kuhisi utembeo wa kipekee. Na nilipoingia nawafundisha jinsi ya kuweka utukufu hayo yawe kwa maboma yao. Nina furaha sana kusikia hayo ambayo yanafanya, na watu wengi sana wananena kuyahusu kwa wakati wa kipekee wa maombi, lakini wananena kuyahusu na hawajui jinsi ya kuyafanya. Je, hao wakifanya hivyo wanapata jawabu sawia na yale ambayo unayapata? Ndiyo, 100%. Mungu haogopi mtu yeyote. Yale ninafanya na kuwafundisha ni yale Biblia inasema kwa kitabu cha Marko 1 mstari wa 35 ya kuwa alfajiri na mapema sana kulipokuwa bado kuna giza, Yesu akaamka akaondoka akaenda mahali pa faragha ili kuomba. Basi Yesu kuamka kwenda mahali pa faragha kuomba sio mzuri kwa Yesu, sio mzuri kwa Jojo. Basi mimi hufanya hayo kila siku na nimeyafanya kwa miaka 25. Na nikifanya hayo basi Mungu ananihudumia. Biblia yasema ya kuwa ikiwa tumejitolea, tumejiachilia maisha yetu kwa altari, basi Mungu anapata hana uchaguzi lingine bali kutufanyia jinsi ya moyo wetu yanahitaji. Na watu ambayo wanafanya hayo kila siku, Mungu anabadilisha maisha yao na hata kwa wale ambao wanahusiana nao. Basi tunaona miujiza ya kushangaza sana. Niambie kuhusu mwanamke ambayo alipoozwa kutoka kwa kiuno kuelekea chini. Nilikuwa nikihubiria rafiki yangu tukiwa barabarani na nikaweza kupata watu wengine ambayo waliweza kuungana naye. Mtu akanijia na kuniambia ya kuwa huyu mama alipata ajali na akaweza kupoozwa kuanzia kwa kiuno kuelekea chini. Na walisema ya kuwa hawezi kutembea, hawezi kuwa na hisia na hawezi kufanya chochote. Roho Mtakatifu alininenea na yalikuwa ya nguvu sana. Kaniambia ya kuwa mwekee mkono, fundisha, na nikamwambia ya kuwa wanasema ya kuwa hawezi kuwa na hisia miguuni mwako, na nikamwambia ya kuwa sasa hivi naponya miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Na akaanza kusema ya kuwa mguu yangu inachomeka, mguu yangu inachomeka, na nikahisi nguvu za uponyaji wa Mungu. Nikamwambia songeza mguu yako kwa jina la Yesu, na kaanza kusongeza mguu yake. Nikasema la, hatujamaliza bado. Nikamwambia inuka na utembee. Basi mchungaji akamsaidia akaweza kusimama na akaanza kuchukua hatua za kimtoto. Akasema ya kuwa kwa majuma machache aliweza kutembea akiwa amesitiri vizuri. Basi tulikuwa na kijana mwingine mdogo kaniambia ya kuwa ninajua huyu msichana, huyu ndio yule msichana ambayo aliponywa kutoka kwa kiti cha ulemavu. Anasema ya kuwa madaktari na matabibu walikuwa wamesema ya kuwa huyo msichana hawezi kutembea kamwe wala kupata hisia ya kusongeza miguu zake tena. Basi mara nyingine nikikutana na huyo binti alikuwa anacheza densi kwenye harusi. Hayo ni makuu, lakini kuna makuu zaidi. Kuwa kuna makuu kushinda hayo. Wakati watu wote wanapata uponyaji.
Niambie kuhusu hayo. Basi nilikuwa nikihubiri kwenye altari kwa kongamano fulani ambayo Mungu akasema ya kuwa nataka kuponya watu wote. Na nikasema ya kuwa Mungu anataka kuponya watu wote, wawe vipofu, visiwi, wote Mungu anataka kuwaponya. Basi kuna mmoja ambaye alikuwa ananiambia ya kuwa amepofuka kwa macho yake ya kulia. Tukamwombea na baadaye nikamwambia chukua Biblia hili na uweze kuisoma. Na binti mwingine vile vile akasema ya kuwa yeye ni kisiwi kwa masikio yake upande moja. Nikamwambia hayo ndiyo marafiki wako wanasema. Hayo nilikuwa nikisema kwa mzaha. Basi tukaenda na yeye nyuma ya kanisa na tukaweza kumwombea na akaweza kupata miujiza yake. Na uvuvio ukaanza kuendelea, nami nikaenda nikaketi kwa kiti cha nyuma, na wakongamanaji wakaanza kutafuta mnenaji ambayo alikuwa ni mgeni wa siku hiyo. Naipenda maanake wakati miujiza ya uponyaji yanatendeka, ananipata mimi nimeketi nyuma. Je, ungependa kuomba kwa ajili ya ufalme jinsi Jojo anafanya na hata bora zaidi? Unaweza, na inaanza kwa jambo moja yafuatayo. Basi Jojo anasema ya kuwa anashindwa kwa nini watu wanatembea kwa hali ya kushushwa na kusumbuliwa, na yeye anaelewa yale Mungu anasema. Jojo, Mungu anasema nini? Manake kwa hakika watu wanatembea wakiwa wanasumbuliwa maishani na uoga mingi. Basi Mungu alininenea kwa wakati mwaka uliopita na akaniambia ya kuwa anafanya mengi nyuma ya pasia zaidi ya yale ambayo mnaweza kufikiria. Nilikuwa na furaha zaidi na nikasema ya kuwa mengi yanaendelea ambayo tunaona hata kwenye habari, na watu wanatembea kwa uoga na kusumbuliwa. Na kwa maombi zangu za asubuhi, Mungu ananihimiza na ananiambia ya kuwa niendelee kumfanyia kazi. Na watu wanaendelea kuishi kwa uoga hata ukienda mahotelini ama mahali tofauti tofauti, na nawaambia ya kuwa nyinyi mnaishi kwa hali ya kiasili, bali mnafaa kuishi kwa hali ya kiungu. Mungu alininenea kwa maombi ya asubuhi na aneni vitu za kawaida, na anasema ya kuwa yu tayari kuwaonekania kwa njia kuu. Anafanya kazi zake nyuma ya pasia zaidi ya yale ambayo tunaweza yafikiria, na kwa maisha yetu na kwa mataifa ulimwenguni. Ambia watu yale ambayo umeyasema, lakini uibinafsishe kwa msikilizaji wetu sasa hivi. Unajua, ukitembea katika hali fulani ama katika njia fulani, ukiangalia vitu za kiasili, unafaa kusimama na ukumbuke hili. Mungu wetu ni Mungu mkuu ya yasiyo ya kawaida, na ananena kuhusu yale ambayo hayawezekani na binadamu yanawezekana naye Mungu. Basi hayo ndiyo mimi ninafanya na ndiyo nataka hata nyinyi muweze kuanza kufanya. Kitu ikikufanyikia uelewe ya kuwa haifanyiki kwa ajili yako, bali inafanyika kwako. Na adui akikuja kupigania lazima akuje na sababu. Basi unafaa kutafakari na ulize Mungu kwa nini hayo yote yanafanyika. Mtu akisema kitu kukuhusu, uliza Mungu, Mungu, mbona wanasema hayo kunihusu? Atanena nawe na atakueleza mambo ambayo yanaegemea hali yasiyo ya kawaida ya kiroho, na utaendelea kupata ufunuo. Umenena kuhusu nguvu za kiufalme. Hii nguvu ni iko wapi? Inapatikana wapi? Wewe umeomba kuyahusu. Sisi tunaweza omba vipi kuyahusu? Nguvu ya kiufalme inatoka kwake Mungu, na napenda Waefeso 6 mstari wa 10 ambayo inasema kuwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana Na katika uweza wa nguvu zake. Basi uendelee kushikilia na kufanya kazi kwa nguvu ya Yesu Kristo na uache nguvu hayo yaweze kudumu maishani mwako. Yale ambayo Mungu anataka kufanya, anataka kuyafanya kupitia kwako. Na vile vile Luka 10 mstari wa 19 nayo inasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Sababu watu wengi hawatembei kwa nguvu na mamlaka ambayo wamewapa ni sababu hawajajitambulisha kama wana ama binti za Mungu aliye juu. Nami najua mimi ni mwana wa Mungu na najua ya kuwa atanisaidia nifanye yale ambayo ananikusudia niweze kuyafanya. Na nitatembea kwa mamlaka hayo siku zote za maisha yangu. Kulingana na kitabu cha Mathayo 6:6, mahali pako pasiri, tuambie kuhusu hayo. Kwa fikra yangu hiyo ni ya kiubinafsi na inatoka kwenye Biblia. Na inasema ya kuwa, lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango na umuombe Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu yako. Anasema wewe, inamaanisha ni ya kiubinafsi. Basi wakati unatembea na Mungu itaonyesha kadri ya nguvu ambayo utakuwa nayo. Mungu anataka tutembee naye kila wakati maishani mwetu. Nami ni mtu niliye na furaha sana. Tapatikana naye asubuhi, mchana na hata jioni. Na kwa wakati ninaomba naambia Mungu ya kuwa, Mungu, chochote ambacho unataka kuniambia leo, niko tayari. Matarajio yangu yako juu sana Bwana. Na Mungu hatakosa makutano yeyote na wewe hata siku moja. Na hayo yanabadilisha jinsi ambayo tunaishi pamoja naye. Siendi kwa maombi nikitafuta jawabu, bali naenda kutafuta uso wake. Na nikitafuta uso wake napata kibali chake na anaanza kunimiminia vitu ninachohitaji. Siendi nikiomba vitu, bali anaanza kunipea vitu tofauti ama fikra za kufanya biashara. Na hivyo ndio sababu tunafanya vyema kwa vitu vyote ambayo tumeitwa tuweze kuyafanya. Na kuna hali ya fikra ya kibinafsi katika ufalme ambayo inaitwa fikra za kiufalme. Mbona ni muhimu kwa fikra za kiufalme? Nilikuwa nikifikiria jinsi mbingu iko, na ukifikiria hayo unajiuliza kwa nini tunafaa kuwa jua. Nilikuwa nafikiria jinsi ulimwengu, jinsi mbingu iko, na najua ya kuwa hakuna hali yasiyo ya kawaida ama hali mabaya mbinguni, na nashindwa kwa nini yawe tuwe nazo hapa ulimwenguni. Basi mbona tuwe na hali ya sio ya kawaida na fikra chanya tukiwa hapa ulimwenguni. Jua wakati neno linasema ya kuwa tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote utaongezewa. Ni Mungu, hayo ndiyo natafuta kwanza, na nikifanya hayo ninapata msisimuko zaidi. Na kulingana na Mathayo 6:10 ambayo inasema kuwa ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Sitaki niweze kukosa hayo, na ndiposa kila wakati nafikiria kuhusu Wafilipi 4 mlango wa 4 mstari wa 8 ambayo inasema kuwa hatimaye, ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya sifa njema, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye staha, ukiwepo uzuri wowote, pakiwepo chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Basi hayo yote ndiyo nafikiria kuyahusu Jinsi maisha yangu yapo, na sifikirii na kama Bwana.